Mimi kama Kitila Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo 2020 mpaka 25, nataka niwaambie inshallah Mungu akijalia afya njema nitagombea tena mwaka huu. Nimejipanga vizuri kiuchaguzi ndani na nje ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi natambua kwamba uchaguzi ni mchakato, uchaguzi ni mapambano, uchaguzi ni furaha, uchaguzi ni burudani, uchaguzi ni kazi. Na nimejipanga katika yote hayo. Nimejipanga kimapambano, kikazi, kifuraha, kiburudani, kote nimeenea. Na inshallah kwa maombi ya hawa waheshimiwa. Sasa wewe kama umejipanga na sala umepewa, dua umepewa, utakuwa maji katika utaratibu. Sasa mimi niseme mambo mawili, kwa sababu katika hizi harakati kuna watu wanapita pita. Mimi ni mzoefu wa mapambano ya kisiasa, ila kama umeamua kugombea, gombea sawa sawa bila ujanja ujanja, kwa sababu kuna watu wanapita wanasema oh, kuna mwingine akibana anasema msiwe na wasiwasi, mimi ni boya la Kitila. Sikiliza wewe, mimi sina boya. Wewe kama umeamua kugombea, njoo mwenyewe, usiweke maneno boya boya nikipepesuka je? Wewe mimi niweke boya alafu nipepesuke? Sina boya hata moja. Wewe gombea mwenyewe. Na nataka niwaambie kwenye mapambano, sikiliza bwana, sumu ya nyoka ni sumu, bila kujali ni ndogo, nyoka ni mdogo au mkubwa. Kwa hiyo hapa, ndugu wajumbe na wapiga kura wangu, waheshimiwa mabosi zangu, msije mkadharau nyoka mdogo, sumu ni ile ile. Na nyoka huwa anakanyagwa kichwani, sio mkiani. Mambo ya uchaguzi hayanaga utani. Wewe ukiamua kuingia, ingia mzima mzima bila ujanja ujanja. Na nisema hilo kwa sababu kuna watu wangu wameniletea taarifa kwamba fulani amekuja hapa anasema eti tumpokee tu, yeye ni boya wako umemtanguliza. Wewe sina boya. Abu, mimi ni binadamu, unampenda akupendaye. Sasa haiwezekani wewe unashiriki mambo haya halafu unaenda pembeni, haiwezekani. Katika siasa hakunaga katikati. Katika siasa ama upo CCM ama haupo,
Unampenda, hebu rudia.
upo na Kitila ama upo naye. Siasa hainaga kati, ndio utaratibu wa kisiasa.
Irudie hiyo profesa hiyo. Profesa, irudie hiyo, unampenda akupendaye. Sema, sema profesa. Unampenda akupendaye, irudie hiyo.
CCM oye! CCM oye!
Upande ni kuchagua kama wa profesa, baki kwa profesa.
Nasema hivi, nimeambiwa nirudie hapa. Siasa ni shughuli ya duniani. Siasa bwana, Mheshimiwa Mashehe mtanisamehe, lakini hivi siasa ni shughuli ya duniani. Katika siasa hatuhubiri kwenda mbinguni. Hiyo ni kazi ya mashehe hapa, tunawachia hawa mashehe. Wao wanaombea zaidi maadui zao. Hiyo sio kazi ya siasa. Katika siasa Unambeba akubebaye, sawa sawa. Anayekutupa na wewe unamtupa. Hii ya so CCM oye! Sasa hii habari ya anakupiga shavu la kushoto na mgeuze kulia, hiyo ni kwenye dini, sio katika siasa. Kwa hiyo biashara ya jumla jumla inaisha leo. Na nalisema hilo kwa sababu gani? Nalisema hilo kwa sababu nipunguze maumivu kwa watu wenye upendo wa kweli. Wanaumia sana, wanaumia sana. Mtu ambaye anafanya kazi, anakusaidia, yupo na wewe, anapata sawa sawa na kutukana. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani hiyo.
DJ Sweet Lady, wivu, wivu, DJ Sweet Lady, wivu jamani, wivu.
Biashara ya jumla inaisha leo.
DJ Sweet Lady,
Tunaanza biashara ya reja reja. Mpende akupendaye.
asiyekupenda achana naye.
Jambo moja la kitaifa moja nataka niwaambie, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025 na Mheshimiwa Rais jana ameeleza kwamba uchaguzi wetu, serikali imejipanga kufanya uchaguzi huru na wa haki wa kidemokrasia kwa mujibu wa katiba na sheria zetu. Mambo mawili uyazingatie, na sisi kama wana CCM muondoke nayo. Moja, tunaye kiongozi imara, shupavu, mwenye utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo, kwa maana ya mgombea urais hakuna kubabaika. Tayari kwa Chama cha Mapinduzi, kwa utaratibu wetu wa kawaida na kwa utamaduni wa CCM, CCM ni chama kiongozi, sio chama cha kiharakati. Vyama viongozi ni vyama tulivu, vyenye utaratibu, vyenye utamaduni makini. Kwa utamaduni wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi, rais akishashinda huwa anapewa vipindi vyote viwili. Kwa mujibu wa utamaduni wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa CCM inshallah tunaye, jina lake ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana tunasema Samia mitano tena. Kwa hiyo mwana CCM usibabaike katika hilo, usibabaike katika hilo. Lakini la pili, uchaguzi lazima ukachague chama makini tulivu, chama chenye uongozi. Hapa Tanzania kuna chama kiongozi kimoja kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Vyama vingine kazi yake ni kuchagiza, na ukitaka kupima chama kiongozi unaangalia utulivu wakati wa dhoruba, na wakati wa dhoruba katika chama cha siasa ni wakati wa uchaguzi. Ukiona chama cha siasa wakati wa uchaguzi kimeshindwa kutulia, ujue hicho chama bado ni chama, sio chama kiongozi. Kwa hivyo tuna chama kiongozi kimoja, na ni muhimu Watanzania wakapewa hiyo elimu ya umma.
Kwamba tunakwenda kuchagua chama kiongozi na chama hicho ni Chama cha Mapinduzi.